Siasa. Bwana Spika, mimi nimefurahi, watu wa Kakamega wamepiga kelele. Farouk Kibet amepunguza mwendo wake kule Malava. Tunataka tufukuze akwende kabisa. Hii bunge usiku na mchana imesema hatutaki Mnandi kukuja kutuchagulia MP hapa Malava.
Kabisa.
Wale wanawake ambao umeoa
Hatutaki Farouk Kibet, sio Mnandi,
Jambo la pili,
wametosha, kaa nao Nairobi.
sio Mnandi, hatutaki Farouk Kibet.
hatutaki Farouk Kibet.
Kibet Kakamega.
Jambo la pili, Bwana Spika, sisi hili bunge tangu lianze tumekuwa tukipoint out mambo ya goonism hapa Kakamega. Fernandes Barasa ameogopa saizi magunzi wake amewaweka kwa mfuko. Tunamaanisha kuwa hii bunge iko na nguvu. Tutaendelea kupigania haki za mwananchi mpaka siku ya mwisho.
Asanteni.
Kakamega ilikuwa inaongoza kwa gunsi, lakini kumetulia kidogo.
Nilikuwa nimesahau kwamba tuko na mwanabunge mmoja wetu ambaye leo hacha kuwepo na ni mwanasiasa ambaye anataka kiti cha Women Rep Kakamega County, anaitwa Mheshimiwa Rehema.
And I appreciate Ulimenya khunzira bwana.
Amenituma niseme kwamba ameshikwa kidogo mahali kwa sababu shughuli za, mnaelewa shughuli za kazi, ameshikwa kidogo, lakini anarai wananchi wa Kakamega kwa ujumla kwamba vijana mlisema kwamba it is your time, na huyu ni kijana ambaye anachapa kazi, anaitwa Mheshimiwa Rehema, anauliza kiti cha Women Rep Kakamega County. Kwa hivyo ninawaomba kwa niaba yake kwamba vijana wa mama mjitokeze na msupport muweze kumpigia kura Mheshimiwa Rehema. Asante.
Asante. Romne papa. Nyasaye abalinde. Uko na kisonono na
3. Thank you. Honorable members, ninataka kuchukua nafasi hii kushukuru rais wa bunge hili la Kakamega na Western kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kukaribisha kila mwanachama, mwanabunge na kila mwananchi ambaye angependa kuzungumza na kupiga siasa ya taifa letu la Kenya. Unaruhusiwa kuzungumza mambo ambayo yanakufinya kwa roho yako, kwa sababu siasa ni ya kila mtu na hii nchi ni yetu sisi sote.
Nanisumbua. Nataka data.
Kwa hivyo nakaribisha kila mtu kutoka pande zote kuzungumza mambo na siasa na bila matusi. Tusitukanane tafadhali, tupike tu siasa ambayo ni siasa safi na tuweze kujenga taifa letu pamoja. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Orata ambaye ako na mawili matatu ya kuzungumza. Karibu sana mheshimiwa.
Asante Bwana Spika. Ningesahau, niko na jambo nataka kupitisha ama kuongea kuhusu naibu gavana wa Kakamega. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Deputy Governor of Kakamega, Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula, hii pombe tunakunywa makali kama imekushinda, utumie guarana ama utumie Tusker, pombe ya wanawake. Pombe imekushinda Mheshimiwa Ayub Savula, tumia guarana ama Tusker. Usijaribu kutuletea upuzi katika Kakamega County. Hii ni county ya wananchi wa Kenya na wananchi wa Kakamega. Wewe hata Mheshimiwa Boni Khalwale amekwambia utoke Ilesi kwa lodging uende nyumbani kwako kule Lugari. Mimi nimepita Lugari juzi. Pale kwako Mheshimiwa Ayub Savula nyasi zimemea kwa gate. Na mimi nakwambia kama mwana DAP, logo ndo hii. Niko kwa DAP, logo ndo hii, na nakwambia kama mwana DAP, wewe unasema wewe ni deputy party leader wa DAP. Nasimama hapa kusema kwamba you are not a deputy party leader wa DAP. Wacha kudanganya watu wa Malava, enda nyumbani kwako usenzule ama ufyeke pale kwa gate, watu wajue kwamba mheshimiwa huwa anakuja hapa na lala hapa. Mambo ya kunywa pombe Ilesi na kulala kwa lodging Ilesi, Mheshimiwa Ayub Savula wachane nayo. Na mimi nakwambia kama nimeogopa Mungu, wewe unasema wewe ni mtoto wa pastor, mimi ni mtoto wa mama kanisa. Wewe ni mtoto wa pastor muongo, mimi ni mtoto wa mama kanisa mkweli. Utoke Ilesi uende nyumbani Ufyeke, usenzule kwa gate. Wananchi wajue kwamba Mheshimiwa Deputy Governor wa Kakamega anaishi hapa. Hapana kuishi kwa lodging ilesi. Jambo lingine, Mheshimiwa Yoweri Museveni wa Uganda, yule kijana wako anaitwa nani huyu?
Mukhonze.
Mukhonze.
Mukhozi.
Mukhonze jina Wajaluo ama ya wagini? Sini hawa huyu jamaa sasa anatoka hapa nini?
Ni Wajaluo alihamia huko.
Hapa nini?
Ni Wajaluo
Idakho hapa. Mukhonze.
Mukhonzi,
Mheshimiwa Museveni, umezaa kijana wako hapa Idakho. Anaitwa Mukhonzi. Umrudishe Idakho. Mheshimiwa Museveni, rudisha kijana wa Idakho hapa. Yule kijana sio wa Uganda. Yule kijana wako si wa Uganda. Unampea uongozi kwa kuwa nini? Commander in chief ni nani huyu? Ati
kamanda wa jeshi.
ni chief wa Uganda. Ile alikuwa anaitwa nani mwenye alikufa juzi, nani Jose nani? Chief ni nini? CDF. Yeye amepea Yoweri Museveni, umepea kijana yako mamlaka ya kuongoza jeshi Uganda, na yule kijana yako ni wa hapa Idakho. Urudishe huyo kijana hapa Idakho, hata jina yenyewe inasema ni wa Idakho. Urudishe kijana yako hapa Idakho, ulizaa huku Idakho, na sio wewe ulizaa. Kuna kijana hapa Idakho alizaa kwa huyo mwanamke wako, yule kijana umrudishe hapa Idakho. Mwache kutuletea upuzi hapa ni Uganda. Unachukua mtu wa Idakho hapa Kenya, mnampeleka Uganda, alikuwa mkuu wa majeshi. Ulisikia wapi? Yoweri Museveni, stop nonsense. Atunatuomba msamaha. Umeomba Ruto msamaha, hujaniomba mimi msamaha. Tuma ujumbe wa rambirambi na mambo ya na msamaha, useme unanisamea mimi, umenisamea Orato na nimekusamea. Sio ni Ruto. Sio Ruto bwana. Umekosea wa Kenya na wa Kenya ni Orata. Tuma ujumbe ukisema kwamba umesamea Orata, sio nani Ruto. Umekosea Orata mimi, umechukua kijana wa hapa Idakho, ati ni kijana wako umepeleka kule ni mkuu wa majeshi. Mambo anafanya kule ni mambo ya umbwakini. Mheshimiwa Museveni, kama hujatahiriwa Mheshimiwa Museveni, sio kama Uganda wanatahiriwa na kisu ama na makasi. Tutakutahiri kule Museveni wewe. Usituletee ujinga. Karibu.
Asante sana Bwana Spika, na mimi nataka nizungumze na Deputy Governor wa Kakamega County, Bwana Ayub Angatia Savula.
Kakamega. Savula.
Na mimi nataka niambie Wakenya, Bwana Ayub Savula sio mwanachama wa DAP.
Pombe imemshinda. Avae nguo kama mimi.
Ayub Savula, you are not a member of DAP. Mimi nimeangalia hadi leo asubuhi, nimedial star 509 hash na nikaweka ID namba yako Ayub Savula, niko nayo 1357 inaisha na 60. Ayub Savula, you are not a registered member of any political party in Kenya. Wewe sio member wa DAP, wewe sio member wa ODM, wewe sio member wa UDA.
ODM, UDA.
Wewe unasimama wapi?
Ana manga manga tu. Una manga manga.
Sisi watu wa Kakamega tulikaribisha Ayub
Ambia Wakenya chama yake ni gani?
Shame on you.
Savula kama squatter mwenye hana mahali pa kwenda, tukampea nafasi kule Lugari kwa sababu kule Bunyore hakuna mashamba, ni mawe na bangi. Tukakaribisha Ayub Savula, tukampea nafasi akakuwa MP miaka 10. Tukamchukua tukamweka hapa, tukataka kumpea kiti cha governor, akatoroka akaenda kuwa deputy governor, bado tukamkubali. Unajiita deputy party leader wa DAP, wewe ni lini umai kuwa kwa mkutano yote wa DAP?
DAP wapi?
Acha kuchafulia chama cha DAP jina, Bwana Ayub Savula. Kama nasema uongo, ID namba ambayo nimesoma 13557 inaisha na 60, uniambie ni ya nani? Na mimi naambia Wakenya mwende muangalie kama Ayub Savula belongs to any political party in this country. Hauwezi kuwa unalewa asubuhi na mchana unakuja kukoroga siasa ya hapa hivi Malava. Kumbe mgeni wanasema mgeni kumpokea ndio kufanya nini? Ndio kujitongea.
Kujitongea.
Kujitongea ni kufanya nini? Nani ni kama kugongewa, si ndio?
Kujikulia. Kugongewa.
Eh?
Kama kugongewa.
Mgeni kumpokea kumbe ni kugongewa.
Msemo hawachanganui.
Eh?
Msemo unawacha jinsi ilivyo.
Ayub Savula, kaa chini, punguza pombe.
Wanachanganua bwana.
Hapana, msemo unasema mwingine anatafuta ufumbuzi.
Venye mheshimiwa amesema kama pombe imekushinda kunywa guarana.
Kama guarana imekushinda, kunywa Tusker Cider ama ukunywe Savana.
Ama Tusker sida. Yes. Ama wacha.
Pombe wachia wenyewe.
Sisi ndo tuna
Wewe unatukana Boni Khalwale anakunywa chang'aa, lakini ako sober. Wewe unakunywa hizo vitu zingine na hauko sober.
akunywa guarana huyu Savula huyu.
Ukunywe guarana na utoke katika mambo, toa mdomo kwa mdomo yako, toa DAP kwa mdomo yako.
Savula akunywa guarana bwana.
You cannot talk on behalf of DAP. Usiwahi taja DAP mahali popote because you are not a member.
Ama member wa DAP.
Sisi ndio member wa DAP, sisi ndio kura zetu ndio zimefanya DAP ikapata 33 million ambayo inapewa kila mwaka.
Asijaribu.
Nikitoka hapo Bwana Spika, mimi nataka niongelee Museveni. Hata msiongelee Museveni. Huyu mtu ni mwenda azimu. Umesikia Museveni anasema sasa hata achana na Indian Ocean. Anasema the moon belongs to him. Bwana Spika,
Museveni ni mtu.
unajua ukijibizana na mwenda azimu, wewe unakuwa na wewe ni mwenda azimu zaidi.
Museveni ni mtu unauliza.
Mwenda azimu akitoka akunyang'anye nguo, akutoe nguo, wewe uko uchi, alafu uanze kumkimbiza ukiwa uchi na yeye anakimbia na nguo zako. Wakikuona utafikiria wewe ndio mwenda azimu. Kwa hiyo mimi wa Kenya nawaambia achaneni kujibizana na Museveni. Museveni ni mwenda azimu. Na kama anataka Indian Ocean, Museveni si uko na ndege? Weka watu wako kwa ndege wapeperushe mpaka Mombasa. Waende wakae kwa Indian Ocean, wakitosheka wanarudi wapi? Uganda. Kwani lazima mpitie Kenya ndio muende kwa Indian Ocean? Whatever ye.
Bora wewe.
Hamjambo spika na bunge yote.
Ajambo.
Hatujambo bwana Webo.
Pole sana, si kuomba ruhusa nikaondoka kidogo, nilienda shughuli na zikawa mingi, nikafungiwa penye nilikuwa nimeenda huko Tanzania huko kwa mambo ya Suluhu, ya huyo mbwakini yake hiyo. Amefanya imetesekea huko, njaa imeniuma, hata siku tatu ndio nimeanza kukula huko sasa nikisikia kwa raha. Mimi kwa majina naitwa Webo. Kijana mwepesi, mtu mbaya tu. Mimi mambo ya uzuri nilisahau. Mwenye anataka kufanya afanye, nafanya kama kawaida. Mimi naongea kwa gavana wetu Barasa, hii barabara ya kutoka hapa ikienda Mumias Road. Fika pale center kuna shimo ingine kubwa kwa barabara, unaweza fikiria credit ya ndani. Juzi hata gari kidogo nigongee pale, gari kuja pole pole, kumbe haioni shimo. Ingia barabara Bukura, mashimo mtupu. Barabara inaitwa barabara kama umeona vizuri zikiwa smart. Umeachilia barabara zote zimeharibika. Majilia mataa town zimezima. Marafu zote nitembea nikiamka nikienda nyumbani kila wakati nashangaa niko na governor ama niko na MCA. Na hata MCA mwenyewe na unaona kama maneno kweli unatembeanga wapi? Ulikuwa unatembea kwa tractor hata MCA wewe nirudi kwako sasa kwanza. Ulikuwa unatembelea kwa tractor. Sasa ulipata pesa kapikipiki ka box ka 100. Kama mzee, kamechoka hata kutembea ilikuwa ngumu. Sasa hiyo umenunua Premier, umefunika vioo zikienda juu. Sasa tungoje kwanza msundi waje kura zianze, ukuje tupime na tractor. Unatuambia ulikuwa wapi? Hii wakati tunang'ang'ana saa hii ukifunika vioo. Ukuja na tractor hata hiyo box yako, utakula mawe. Hiyo tumekuambia tumetoka huko. Mimi si mambo mingi sana, Museveni yeye abaki kwao tu huko kula madoke. Na hizo vitu zao wanachanganya vitu za ukora ukora huko kwao kula tu huko. Yeye asituletee mchezo wetu huko. Yao huku. Yeye awache mambo yetu ya Kenya ibaki Kenya. Alafu Ruto nawe tena nilisikia ulikuwa hapa Kakamega gawa pesa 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 pesa. Mimi nilipatia kitu. Mnafikiri mimi nakula nini? Tena pesa mimi sitaki. Kila mtu 5,000 5 5 5 5. Na mimi nimefungiwa Tanzania huko. Maana mmeenda mjue mimi natoka huko, mchukue ndege nitoe huko nilete hapa Kakamega. Wanagawa pesa hapa inaitwanga na nini kwa nyumba hao nilanga.
State Lodge.
Guest house, Settle.
Stage lodge. Hiyo kitu mnalala pale hivyo. Watu walipata pesa mingi sana. Na watu walilewa town sana, sasa kuja kuharibu watu, walewe sana, wachanganyikiwe. Na ukachukua maiti zao, unaangalia ID, unaangalia ID. Ni sawa tu, tunakuonea 18. Wewe ni sawa lala. One time nyumbani. Wewe na huyu mtu wako huyu hapa huyu. Anaitwa nani? Baraza.
Baraza.
Hiyo ni maachana naye.
Bola ko.
Asante sana. Jezi power.
Power.
Jezi power.
Power.
Mimi yangu nataka tu kuongelea Bwana Cleophas Malala. Tafadhali don't fight each other. Kama mmeungana ni opposition, tuache tubaki tu kwa opposition. Nitapongeza sana Bwana Khalwale, Awaluya Kingpin George Natembeya na wengineo PK Salasya. Kitu yenye mko mnafanya Malava ni hiyo kitu poa sana. Na kama umeungana ati mnatoa Seth Panyako as a United Opposition flag bearer huko Malava as MP. Hiyo kitu ni poa sana. Alafu inaenda kwa Bwana Rais. Ulijua saa hii Musalia Mudavadi na Moses Wetangula saa hii hawana sauti hii huku kwa Luhya Land huku.
Wetangu.
Ukasema sasa wabaki huko Nairobi na wewe wakunywe chai kila asubuhi. Ukatuma Faruk Malava. Tunataka kuaibisha na Faruk wako huyo hapa Malava, tukuonyeshe kweli saa hii ni one time.
One time.
Jezi power.
Power.
Jezi power. Alafu Bwana Cleophas Malala, kama mmeamua mmetoa tu Seth Panyako, acha tubaki na hivyo. Kama mlidrop flag bearer wenu wa DCP, Acha ibaki tuko nyuma ya Seth Panyako. Gen Z power.
Power.
Gen Z power.
Power.
Bana tusiache ati Faruk anatoka huko kwa kaunti yake anakuja huku Uluya kutuaibisha bwana.
Anaitwa Farouk tena.
Faruk G Faruk.
Farouk Kibet.
Yeye ni PA wa president. Sijui PA wanachagua na quality gani?
Farouk Kibet.
Juu ya pesa au nini?
Kabila.
Faruk wako pale Malava ameishi huko.
Ngumbuja likuwa.
Sijui zaye anaishi huko, ako na huko boma kila siku.
Ngumbuja likuwa.
Anatoa pesa huko kweli kweli.
Yes.
Na George Natembeya pia amwachi. Anakanyaga leo, kesho ni George Natembeya. Gen Z power.
Power.
Gen Z power.
Power.
Tunataka kuonyesha Ruto yeye ni one term.
One time.
Asanteni sana kwa ile bwana speaker.
Bunge la Mwananchi, amjamboni nyote.
Hatujambo.
Mimi ningependa kuwa mfupi wa maneno. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kuomba na kusihi viongozi wetu, hasa sana wale wa DCP wakiongozwa na Bwana Rigathi Gachagua na Awaluya Kingpin ambaye ni George Natembeya. Mimi ningependa kuwasihi kuwa muendelee kuungana jinsi mlikuwa mmeungana, tukaweze kuwa na ule umoja, si ndio? Nimeona jana malumbano kidogo hapa na pale kwa Bwana George Natembeya ambaye is, we know him as Awaluya Kingpin na Mheshimiwa Cleophas Malala, malumbano mawili matatu. Mimi ningependa kuwasihi ya kuwa acha tushikane, let us have that togetherness so that we can ensure that the 2 weeks that are remaining to election to confirm serikali ya kuwa huku hivi ni opposition ndio inachukua, si ndio?
Yeah.
Na Bwana Seth Panyako akichukua hiyo kiti cha ubunge, I'm assuring you that us as lawyers tutakuwa na nguvu ya kupeleka hii serikali ambayo itusaidii nyumbani. Jambo lingine ambalo ningependa kuongelea ni jambo moja.
Abochona.
Mimi ningependa kusihi viongozi ambao walianguka kura ile mwaka wa 2022, acha tutulie, tungoje wavunje bunge ndo tuanze ku campaign tukiuza sera.
Abochona. Itari kamata.
Mimi nimeona kiongozi mmoja ambaye anajiita David Wamathi, ama ndo David Ndadi, huyu kiongozi wa Mumias East,
Hey, Wamasi.
Wamathi.
David Wamasi.
Mimi ningependa kusihi Mheshimiwa David Wamathi, patia Mheshimiwa PK Salasya kazi nafasi akaweza kufanyia watu wa Mumias East kazi inayofaa.
Nafasi. Eh?
Kazi ambayo
Wampe, mbona wana nini?
Mheshimiwa PK Salasya anafanya na ile maendeleo ambayo
Sasa Ruto nini?
Anafanya kazi gani?
anafanya ni kazi mzuri sana.
Anafanya
Na mimi ningependa kusihi Mheshimiwa David Wamathi, sisi tunakujua kama mtu mtapeli, mtu mkora. Hii porojo yako ambayo unaenda unachukua magogo, unaenda una pretending that you are, I don't know, creating a bridge. Eh? Mimi ningependa kusihi kuwa hii porojo mingi ambayo unafanya hii tunakuonea kwa 18. Na mimi nataka nikuhakikishia kuwa hii vita ambayo unaanza hii hautamaliza. Patia Mheshimiwa PK Salasya kazi afanyie watu wa Mumias East kazi ambayo alikuwa anafanya. Ukiangalia pale hivyo Shianda ameunda inaitwa aje hii? Mheshimiwa Orata, umetembea Mumias East unajua KMTC iko pale.
KMTC. KMTC kwa pale.
Mabarabara amenyorosha. Mimi ningependa kusihi
Amenyorosha. Amepaka shule rangi.
Nani?
bursaries anapeana kwa wakati.
Nani ameunda KMTC?
Amejenga choo.
Renovations anafanya kwa wakati.
Amejenga choo za tiles.
Bwana. Hiyo ni uongo bwana.
Mimi ningependa kusihi na kukuomba Mheshimiwa Wamathi, hii vita ambayo unaanza utamaliza.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Patia Mheshimiwa PK Salasya nafasi afanye kazi.
KMTC gani?
Sheshanda.
2027 urudi usimame uanguke kura ndio nyumbani utulie.
Gani?
Basi.
Nimeona kuna mpinzani wako hapa hivi umempea kitu kidogo anapiga kelele sana.
Hapa nyuma.
Tulia, 2027 uende tena uanguke venye umezoea kila siku lakini usikii.
Wamasi. Unaanguka kila siku Wamasi.
Si uende ukule pesa kidogo inakupea kiburi mheshimiwa.
Eh. Yes.
Nani ameunda KMTC?
Asante sana.
Ngoja linda
Mheshimiwa PK Salasya.
Ngoja, kwanza.
kwanza kidogo. Linda bwana wewe.
Ngoja kwanza niongee.
Acha jamaa jibu.
Linda sembole.
Nitasahau, ngoja
Linda sembole bwana.
Acha jamaa jibu.
Ngoja mimi niongee.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza,
Sawa.
Ngoja niongee.
nitasahau.
Sawa, sawa, haya.
Ngoja niongee.
Nitasahau.
Unarudi sawa.
Nitasahau.
Haya, sawa.
Nitasahau. Wewe mwenye unasema PK amecheka, KMTC ilijengwa mwaka gani? 20, ah, no, no, no.
Sasa wamejenga magorofa haijakuwa KMTC bwana.
2027, 2017 PK alikuwa MP.
Unasema nini? 2027
No, tuambiane ukweli.
Kazi.
Alikuwa campus.
KMTC ya Mumias East imejengwa 2018.
KMTC imejengwa.
ililonjiwa.
2018, not kulonjiwa.
Hiyo ilikuwa launching
Bwana, ilikuwa ilonjiti.
2018.
2018 walimwaga
20
Ililonjiwa.
foundation.
2018.
Walimwaga foundation.
2018 walimwaga
KMTC imejengwa 2018.
Ah.
PK alikuwa MP.
Alikuwa
PK,
No.
Egerton University.
sikiza bwana nani?
PK alikuwa MP 2018.
PK amekuwa nini? Ikiwa inalonjiwa, it was launched in 2018.
Nyinyi ndio mnafanya Mheshimiwa Mathi anaanguka kura. Sikiza.
MTC ya Mumias imejengwa 2018, not No.
Imejengwa 2023.
2018 walimwaga foundation na
2023 walimwaga foundation wakaacha bwana.
No! That's wrong.
Wewe unasema nini?
Hiyo ni uongo.
Na ilianza kufunction lini?
Hakuna.
Huo ni uongo.
ilianza kazi lini?
Ona bolashi.
Mheshimiwa Ben Washiali ameacha
Hapana.
Hey!
KMTC kwa na wanafunzi.
PK Salasya
Yes, Washiali ndo
Washiali.
amejenga.
amejenga KMTC bwana.
Ule mkora ule mwizi.
PK Salasya Washiali wa gani?
Mheshimiwa Penyo ndo amejenga KMTC. 2018 bwana,
Washiali hakuna kitu amefanya bwana.
Hakuna.
kama
Hajalipwa bwana.
mmelipwa mseme.
Hajalipwa.
Kama mmelipwa mseme.
PK sijakuona kwa miezi 2, hujanilipa kitu chochote.
Uongo bwana. Hiyo no. Kama mmelipwa mseme.
Hapana. PK Salasya amejenga KMTC kuanzia
No. No. No.
Hata ukienda pale wameandika
2023.
Eh?
Mheshimiwa PK Salasya.
Uongo.
Bwana Speaker,
Washiali alitoroka na pesa.
Uongo.
Bwana Speaker,
Haiwezekani bwana.
Uongo bwana.
Bwana Speaker is right.
Spika ule bwana.
KMTC, K, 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 inaitwa wasichana wanapita warembo.
KMTC.
KMTC
FRGS.
ya Mumias East ilijengwa na Mheshimiwa Wamathi.
Mheshimiwa Washiali
Hey!
Enga uno la.
Washiali, Washiali.
Ulizia kanza baba.
Ama Martha alijenga,
Washiali nalijenga KMTC.
Azo.
Tumemaliza hiyo.
2018.
Bwana Spika, mimi nataka nizungumzie maneno ya gold hapa Kakamega.
We.
Saizi tunaona kila mahali.
We wanajeshi.
Bwana Spika,
Proceed.
unatoka offline aje? Bwana Spika, niruhusu nizungumze kuhusu gold ya Kakamega.
Surely.
Yezo maji kulomalomata.
Oshiri.
Tumeona juzi kwa magazeti wanasema kuwa gold imepatikana Kakamega ya zaidi ya bilioni
180.
Mliuza.
680.
Mliuza.
Bado
Na mimi kama mtu ambaye
Mlijua aje ni milioni?
imegunduliwa
anaelewa maneno ya gold, naongea kama president wa hii bunge, naongea kama mtu ambaye anaelewa maneno ya gold.
tawi.
Gold ya Kakamega imekuwa tangu miaka ya 1935.
Bora bora bikemba.
Mzungu alikuja hapa Kakamega mahali panaitwa Rosterman, Bwana Spika. Hapa Rosterman Joyland, ukifika hapo unaingia. Mzungu amemine gold hapo kutoka 1935 mpaka 1952, wakati state of emergency was declared in Kenya by the governor, alikuwa anaitwa Sir Helen Baring.
Wakenya.
Alikuwa mzungu lakini yeye ndiye alikuwa governor wa Kenya. Wakati huo, Bwana Spika, Kenya ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa governor tu, kuwa na president.
Yes, yeah, very true.
Huo ndio wakati mzungu alitoka Rosterman akaacha kumine gold pale. Na Bwana Spika, hii gold ambayo inasemekana iko kule Bushangala. Wale watu ambao hawajui the word Ikolomani.
Coal mining.
Ikolomani ni mzungu alikuwa anaita hiyo area gold mine.
Gold mining.
It was a gold mine area. Lakini kwa vile Mwidaho hakuwa amesoma akaita gold mine kuwa
Ikolomani.
Ikolomani.
Mtoto wa Museveni.
Mtoto wa Museveni. Kwa hivyo ile gold ambayo iko kule Ikolomani, Bwana Spika, seti imepatikana saa hizi. Hiyo gold imekuwa pale na imekuwa ikimainiwa na watu wa Ikolomani wanabaki kuwa maskini. Gold ya Ikolomani inanufaisha Wakuria kutoka Tanzania, inanufaisha Wajaluo kutoka Bondo, inanufaisha Wajaluo kutoka Migori na inanufaisha watu wengine ambao wako na sophisticated equipment za kumine gold pale, Bwana Spika. Hii kampuni ambayo inaitwa Shanta
Ngoja kidogo nakupigia. Ngoja kidogo.
ni kampuni ya mzungu. It's a British company. Shanta imekuwa pale Ikolomani kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 5 saizi, Bwana Spika. Na wakati Shanta ilikuja, wakazi wa Ikolomani walikataa maneno ya Shanta kwa sababu yanataka kutoa watu pale, yende wanunulie mashamba kule msituni ili wao waendelee kumine ile gold na hawatapata chochote. Mimi nakubaliana na huyu mlevi mwendazimu wetu, naibu wa gavana Ayub Savula. Hakuna Mkakamega yeyote ambaye atakuwa displaced kutoka Ikolomani ati anakuwa compensated ili aende anunue shamba kwingine ili wao waendelee kuchukua minerals zetu za Kenya, wakichukua wakipeleka kule ugaibuni. Ugaibuni ni ng'ambo.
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 Bwana Spika, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Oparanya alijenga gold mining plant pale Iguhu. Alikuwa akitoka kwenye kiti, alikuwa ameanzisha hiyo project. Lakini sasa huyu governor ambaye tulipata huyu anaitwa Fardosa Barasa, mchapa wa kazi wa Kakamega, hajaifanya kitu yoyote kufuatilia Kuhakikisha kuwa ile factory ya kuprocess gold hapa Iguhu inakamilika. Sasa tuko na mwaka ya tatu. Kumine gold si kitu ngumu ambayo lazima British company kuja inyang'anya watu wetu, ila hali sisi kama Wakenya tunaweza tukamine gold yetu hapa na tukaiuze na tupate watu, wananchi wetu wapate vile wanafaidika. Kwa hivyo whether there is public participation or there is no public participation, there is no foreign company that is going to do gold mining in Ikolomani, in Kakamega. Sisi kama wanabunge tunapinga hilo, na sisi kama watu wa Kakamega tunasema kuwa hatutaki Shanta kumine gold hapa Kakamega. Bwana Spika, ni afadhali tuendelee na hizo primitive modes zenye wamama wanatumia pale za kuchenga kidogo kidogo, wakikula wakilipa watoto school fees. Bwana Spika, mimi nataka kukuambia saa hizi gramu moja ya gold ni shilingi 10,000. Gramu moja hivi 500 ni hiyo ni change. Hiyo ni kumaanisha 1 kg of gold ni pesa ngapi, Bwana Spika? 1 kg of gold. Kwa shule walikuwa wanasema 1 gram times 1000. Utafika hiyo hesabu. Ujue mtu anataka kucompensate, anataka kupatia milioni ngapi ndio akutoe mahali shamba yenye kuna gold akupeleke mahali shamba yenye haina gold. Watu wa Ikolomani msikubali hiyo. Mheshimiwa Bernard Shinali, simama na watu wako. Huyu Arcadius ambaye anasema watu wakuja wafanye gold mining, watu wafukuzwe, huyo ni one term.
Sasa shina nini?
Hatutaki watu wa kutoka nje kuja kutunyang'anya rasilimali zetu, Bwana Spika.
Acha niongee kitu hapo.
Ngoja kidogo. Ngoja. Usijaribu kuongea kwa PK Salasya. Usijaribu kuongea kwa PK Salasya. PK Salasya mchapakazi.
Mbunge mchapakazi.
Mimi sijaenda choo nikiwa primary yenye iko na tiles. PK Salasya ameweka tiles kwa choo. Choo nini, shule zimepakwa rangi na PK Salasya umeunda KMTC. Huyu jamaa wa Masi huyu anasema wewe 2018 Mheshimiwa PK Salasya alikuwa lecturer. Hakuwa mbunge nini Kakamega, Mumias West.
Alikuwa student, alikuwa student.
Alikuwa lecturer.
Alikuwa okay, sasa alikuwa lecturer bwana.
Ndio nini?
Alikuwa lecturer.
Na alijenga aje 2018?
2018
PK Salasya amejenga KMTC 2020 kuanzia 2023 na imeisha.
You are wrong. You are lying bwana.
Bwana wa Shale alimwaga foundation na akaacha pale chini.
You are lying.
Washiali alimwaga foundation
Akatoroka na pesa nyingine akaenda kula
Hiyo ni
akaenda kuokula
wanawake Nairobi.
uongo bwana.
wanawake kule Nairobi kule
Hiyo pesa kidogo mmepewa hii.
Kajiado.
Kajiado.
Hiyo ni uongo.
Alafu PK Salasya amekuja amejenga KMTC Shanda na amemaliza.
Hiyo ni uongo.
Na sisi tunakupongeza na ubarikiwe kwa hiyo.
Kule Makwale kuna korofa.
Hiyo ni uongo.
Makorofa unaendelea kujenga PK Salasya. PK Salasya 2027 tunakupea ubunge Mumias East
Uongo.
Huko hakuna mpinzani.
mara ya pili. 2032 PK Salasya tunakupea tena nafasi nyingine ya tatu ya ubunge wa Mumias East.
Kuja governor.
2094 simama president wa Kenya PK Salasya, tutakupea kura.
Simama kuwa rais. Kuwa rais. Kuwa rais.
29 haya rakaunda boleko.
Kijana mchapakazi, Gen Z, Gen Z.
Watuchanganye hawa bwana.
Gen Z, Gen Z.
Uzuka karibisha watu wajiongea, hapo nyokulo makana.
Mimi mwenyewe sijaongea.
Mimi ningependa kuzungumzia jambo moja.
Ah, wewe utaongea, wewe ni speaker.
Hiyo jambo ya Mheshimiwa PK Salasya tumesikizana na Bwana Kizito pia amekubali ya kuwa ni kijana mchapakazi.
No.
Na mimi naambia wewe mheshimiwa, wewe usingoje shukurani ya binadamu. Baraka ambazo unapata utabeba hata zitashinda wewe mahali pa kuweka. Mimi ningependa kuzungumzia hii maneno ya gold mining. Mimi ningependa kusii the leaders of Kakamega County. Mbona tusisimame na watu wetu hii maneno ya mining hii nini inaitwa aje hii? This place.
Ikoloma.
Solomon.
Ikolomani.
Coal mining.
Nimesikia kuwa around 300 hectares au watu wote inafaa migrate. Kuna mashule iko hapo hivyo pia inafaa itolewe hapo hivyo, kukuwe na displacement. Mimi ningependa kusii viongozi wetu, ni njia ipi ambayo tunaweza tumia kuinua watu wetu?
Spencer.
Mbona tusikuje na zile vifaa na some of the experts ambao wanaweza saidia our original people of Kakamega au wakazi wa Ikolomani to mine the gold. Nimesikia mkandarasi ambaye alikuwa anafaa kukuja ati aliambia wakaaji ya kuwa ati they are only going to employ 500 wakaaji 500 peke yake. Kwa hiyo that is, kwa hiyo gold mine hiyo haifai hivyo bana, viongozi wetu bana. Hata huyu mheshimiwa Savula bana, wewe mimi nimejua hii utapeli yako. Unajaribu tu kutufunika ati hautakubali, lakini kuna hesabu ambayo mnacheza na sisi kama wana Kakamega tutakubaliana na hiyo. Mimi ningependa kusii Na kuomba viongozi wetu, let us stand with the people of Ikolomani so that we can have justice. Hakuna vile unaweza lazimisha mkaaji kuhama mahali alizika pale babu yake, baba yake, unamlazimisha kuhama by force. Ati mmewanunulia another 300 acres mahali kwingine ambapo inafaa wahamie.
Huko Budalangi imagine hao watu.
Wanataka waende waishi kwa affordable housing.
Budalangi huko.
Oparanya alisema waende kuishi kwa affordable housing.
Hao wanapeleka Budalangi maji
Hapana, hiyo si hatukubali hivyo. Hatufanyi kazi namna hiyo. Mimi ningependa kusihi serikali ya Kenya, hata si ya Kenya, ya Kakamega County. And Kakamega County we don't have leaders. Viongozi wetu kazi yao ni kujinufaisha tu, kukula pesa ya maendeleo. Hawajali mwananchi wa chini. Mimi nikisema hivi mnanipiga ali mwenyagunze.
Tuko na PK peke yake na hakuna mtu atakupiga.
Bwana.
Ati ni
Order, order, order members, order.
Mimi nikiongea hivi ati
Order, order. Order. Tafadhali tuache mtu azungumze. Mambo na PK hapa, toa mambo na PK kwa conversation ya
Ah, PK Salasya ni mchapakazi
PK anaharibu watu
mtu.
bwana.
wa PK mnaharibu mkutano, Bwana Spika.
Mnaharibu mkutano. Mmelipwa kuharibu mkutano. Endelea bwana.
Asante sana.
Umelipwa nini?
Unajua Bwana Spika, ukisikia wanabunge, ukiona wanabunge watu wanasifia Mheshimiwa PK Salasya, kweli anafanya kazi.
For what? For what?
Wewe umesema kuna kuwa na order. Wewe bwana, kukaribisha watu waongee bwana.
Asante sana.
Sasa Wamatsi akola shi?
Order.
Wamatsi anafanyanga
Tupange laini watu wa
Asante sana sana.
nini?
Salasya huko,
Thank you.
Acha Bwana
watu wa
Bola kwa Wamatsi.
Spika ongee.
Wamatsi huko.
Hata Masai anataka kuongea.
Bola kwa Wamatsi basi.
Masai kuja uongee.
Sema na Wamatsi.
Ero, ero, ero.
Hero.
Bola
Order, order, order.
Watu wako hapa wakuja waongee, kuja ongee
kwa Wamatsi. Malizia kwa Wamatsi.
Order, order.
hapa bwana.
Kabla sijaleta wanabunge kuzungumza, tukue watu wa ukweli.
Si ni ukweli tunasema.
Tukue watu wenye wanazungumza fact.
Wamatsi amefanya nini?
Unajua PK Salasya ni kama ile mbwa inabweka kwa boma na mtu anaiba anaenda na ikiendelea kubweka.
Hakuna bwana.
Hizi choo mnasema kwamba ziko na tiles. Wewe ukipata mtu amejenga choo na uweke tiles, hiyo ni maendeleo gani?
Semeka
2017
Amejenga mwenyewe, amejenga mwenyewe.
anapinga nini?
nataka niwaambie
Chikas.
Ukienda shule mkhala raiko hata na choo.
Choo ziko na nini na gorofa bwana?
nyinyi ni kama wewe unatoka wewe umesaliwa uko, wewe uko constituency gani?
Choo ziko na nini?
Simama hapa.
Mumias East.
Miasi East. Wewe uko constituency gani?
Mumias East.
Sasa nataka niwapee fact.
Hakuna fact.
2017 during campaign, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto walikuja kwa boma ya Mheshimiwa Benjamin Washiali.
Wakafanya nini?
Tukatoka hapo wote tukakuja tuka launch KMTC.
Mkatoka hapo. Wafuasi wa Mheshimiwa Benji
Ngoja nizungumze, ngoja nizungumze.
Walilonja lakini hawakujenga bwana.
Waka launch 2017 pale Shanda.
Yes, lakini hawakujenga, hawakujenga.
walimwaga kokoto.
2018 hiyo kitu ikajengwa na Mheshimiwa Washiali ameacha kama iko na wanafunzi.
Hapo hapo Bwana Spika,
Ngoja kidogo.
Sasa
hata kama umekula mlungula hapa hata kubali.
Ngoja kidogo.
nyinyi mmepewa mlungula ya shilingi 1000 moja, mumekuja kuharibu mkutano hapa.
Sawa. Mheshimiwa, ngoja. Mheshimiwa Wamatsi yeye anapiga gym kwenda kupigana na PK.
Atapigwa kofi, atamtetea.
Aya.
Mheshimiwa Wamatsi anapiga gym kwenda kupigana na PK na hataweza.
Order, order, order. Karibu. Karibu member. Order, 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 order.
Hataweza bwana.
Kijana mchapakazi.
Hataweza.
Na jambo. Karibu sana.
PK
Na kama anataka boma ichomwe,
Salasya tosha bwana.
Okay, member.
Wamatsi wewe umeanguka mara 8.
nenda nyumbani.
Go home, usisimame kura yoyote Mumias East.
Order, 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 order.
Mejua mimi naweza ongea hivi. Mejua nasikiza vile mnaongea, unapata kuna wananchi wanatoa maoni na maoni ni mzuri. Kila mtu ako na maoni yake. Lakini kuna ile maoni yenye mnatoa, ile yenye iko mashinani. Lakini nitakana tuangalie Kakamega County kwa ujumla. Muangalie huko Malava, muangalie Mumias, muangalie huko kwa Wanyala huko na Bakholo huko.
Navakholo.
Muangalie huko sehemu zote Kakamega County.
Nyalo.
Ile huko.
Msichipikie tepe penye mnatoka.
Natoka.
Nitakana muangalie kaunti ya kwamba kuna viongozi wetu wale wenye wanasimamia kaunti, akiwa kiongozi wetu huyu Barasa, akiwa gavana. Lakini nitakana mjue ya kwamba hapa Kakamega kuna vitu zetu zenye zinauzwa kwa njia ya siri.
Oya, mkutano ni moja.
Kuna mashamba zenye watu walikuwa wanaishi ndani ukienda hapa chini, lakini wamepomolewa, wamehamishwa. Unapata hiyo mashamba tulikuwa tunatanganywa ati Ruto ndio anakuja kuunda zile ghorofa kama vile aliunda pale mlimani, lakini inamaanisha ya kwamba kaunti imechukua hizo mashamba, imeuza, inataka kuweka pesa kwa mifuko yao. Nataka muangalie hivyo. Kuna vitu zenye Oparanya alinunua akiwa kwa uongozi. Alinunua vitu mingi sana kama magari zile za kuzima moto, akanunua zile malori, akanunua vitu mingi zisaidie wananchi wa Kenya. Lakini unapata wale watu wenye wako kwa ofisi hapa wanauza hizo vitu kwa njia ya siri. Unapata ile magari yenye Oparanya aliwacha isaidie mwananchi wa Kakamega kama malori, ambulance, Zile trakta zile za kusaidia wale wenye hawajiwezi kutoa takataka, au watu wanauza kwa njia ya kisiri.
Trakta za kulima, trakta ya kulima kwa boma ya gavana Barasa.
Sasa inatakikana yule mpinzani yule wa Kakamega akuja atusaidie, kwa sababu tulikuwa tunafikiria huyu Cleophas Malala atakuja kuangalia vitu ya kaunti, amulike huko kwa kaunti, ajue kuna vitu gani zenye zinaporwa Kakamega County, lakini yule mtu wa kuangalia huko hakuna, hakuna.
Hakuna.
Sasa inamaanisha kwamba kuna wale watu wenye wako kwa ofisi huko wanapora vitu Kakamega County, zile vitu zenye zingesaidia mwananchi wa Kakamega. Na sisi kama sisi wananchi wa Kakamega, wananchi wa chini, hatuwezi kuenda kwa hiyo ofisi, wanatufungia mlango. Tulikuwa nataka tupate kiongozi yule mwenye atakuwa mpinzani, mwenye atakabiliana na huyo Barasa. Kama ni huyo mama mwenye tulikuwa tunasikia huyo mama women rep,
No.
kama anataka kuwa mpinzani, anataka kuchukua kiti ya Kakamega gavana, ajitokeze atusaidie, kwa sababu hao watu wanapora vitu ya Kakamega kwa njia ya kisiri.
Huyo mama sasa, mama atalinda aje hiyo mali?
Akiwa Cleophas amepotea, ni nani atatusaidia Kakamega County?
Thank you.
Cleophas is coming back.
Kwa sababu
Thank you.
Cleophas Malala anakuja.
tusaidia. Tusaidia. Tujue ni nani atatusaidia.
Order.
Kabisa.
Leo
Endelee.
Cleophas Malala.
Order.
bwana spika amekataa
Wanapora vitu. Kuna zile ploti zenye ziko hapa Kakamega wanauza kwa njia ya kisiri. Hata mimi najua zile ploti zenye ziko hapa Kakamega.
Huyo mama anasema mama
Yule muhindi akikuja anataka kusurvey hapa Masingo, kuna muhindi alikuja akasurvey Masingo iko hapa chini, akakuja akanunua milioni 20, na hizo pesa asijakuja hata asijasaidia sisi, zimesaidia wale watu wenye wanakaa kwa hiyo ofisi ya Barasa, na wanaweka kwa mifuko.
Ya Barasa Fardosa.
na kununua goons.
Umeelewa?
Wanafungua ofisi asubuhi wakiingia hapo, lakini hakuna kitu yenye tunaona wanatusaidia. Wanazunguka na magari na magari, lakini kitu yenye wana launch itusaidie kama watu wa Kakamega hatuoni.
Hakuna.
Sasa tunataka yule mtu mwenye kiongozi akuje hapa Kakamega aangalie hizo vitu, kwa sababu wanauza hizo vitu za Kakamega County wakiweka pesa kwa mfuko, mamilioni za pesa.
Thank you.
Sasa hiyo ndio nilikuwa na hiyo maoni yangu.
Orio muno papa.
Thank you very much. Asante sana.
Orio muno papa, Nyasaye akhulinde.
Mzigo yako. Members, na kuna mtu nilikuwa naomba kuzungumza kidogo, na ninataka kuanza na Mheshimiwa PK Salasya.
Ongea tu.
Mheshimiwa PK Salasya
Bakhurumire.
anapinga kila mtu. Ukienda Natembeya wanasosana, ukienda Rais wanasosana. Yeye amejifanya one man.
Anaunga watu ambao wanapitia kazi.
Amejifanya jeshi la mtu mmoja.
Si ni ukweli?
Na jeshi la mtu mmoja, kwanza watu wa Mumias East wanataka wale watu wa kwenu umeandika kwa hiyo CDF.
Ko sawa. Ko sawa.
Hapo CDF umeandika boma yenu tu peke yake. Na wale watu wanasema kwanza wanataka ule manager afutwe. Huyo manager wana demand afutwe.
Naringa naona matako wewe.
Yule kasini yako atolewe mahali pale.
Ina mbao.
Sitazungumza mambo na PK sana sana.
Matako ya kutu.
Nataka kusema hivi kwa Kakamega kwa ujumla. Kakamega hatuna governor. Na Kakamega hatuna senator.
Usione kwa mtu wa Barasa.
Kakamega hatuna governor. Sijai support Barasa.
Ameruka Barasa, kai leo hajapata token.
Umewahi niona nikisupport Barasa?
Hey, hata wewe unaitwa Barasa, wewe
Bwana.
Support Fardosa.
una support Fardosa, wewe una support tu
Usimruke.
Members,
Fardosa atakuweka tu sawa, labda hujapata kitu.
Fardosa wako. Support tu Fardosa wako.
Kakamega hatuna governor
Hey.
na hatuna senator. Ukitaka kuangalia viongozi wenye wametoka ODM ni viongozi ambao wako incompetent. Viongozi wa ODM hawafanyi kazi mahali popote. Ukiangalia Siaya, James Orengo jana alikuwa anasema William Ruto has done nothing. Yeye amefanya nini Siaya County? Ukitembea Siaya County, my friend, viongozi wa ODM wamekuwa wakisurvive kwa sauti ya baba. Sasa vile baba ameenda, Maendeleo yenu ndio itawaweka kwa viti, sio vitu ya kupewa direct ticket. Hakuna. ODM mlikuwa mnapewa direct ticket, hapa Barasa alipewa direct ticket na wakafunika wananchi. Raundi hii, na mimi nataka kuzungumza na Mheshimiwa Sifuna. We unapweka sana, unasema ODM ndo chama. Sisi Waluhya tumesupport ODM for 20 years. Lakini kwa nini wakati unapigania ODM hapa Western, wakati wa maendeleo ikienda Nyanza, mbona hamzungumzi? Wakati keki inapeanwa kwa chama cha ODM, inaenda Kisumu, inaenda Migori, inaenda Siaya, mbona ya Kakamega hatuioni? Mbona Kakamega maendeleo ya ODM hatuioni?
Shida iko na Fardosa. Chairman wa ODM nani?
Hatuwezi kulaumu Barasa. My friend, for 20 years Barasa hajakuwa governor.
Very true.
This is 20 years. Na wakati wa Kibaki mali zilienda kule Kisumu. Uhuru Kenyatta vitu zimeenda Kisumu.
Kweli wewe ni mtu wa Barasa.
William Samoei Ruto vitu zimeenda Kisumu. Na tuko hapa na Sifuna anatuambia ODM is the party. Watu wanasema oh, sisi ni watu wa ODM. ODM my foot. Kama wewe ni mtu wa ODM unayesukuma watu wa Kakamega, Bungoma, Vihiga na Trans Nzoia, nataka utuambie wewe kama senator, kiongozi wa Western, ni maendeleo gani ODM imeleta Kakamega County? Ni maendeleo gani ODM imeleta Vihiga County? Tukikuita hapa utueleze kile umefanya. Ukisema Ruto is incompetent, what can you show us? Unaweza kusema kwamba mimi kama Sifuna nimefanya ABCD. Na kama mko hapa mniambie. Mniambie.
Ah.
Acha nikujibu.
Enga wewe.
Ngoja nizungumze.
Obolanga ma ODM nomba ka Barasa.
Ni shida iliena, ni shida iliena.
Mwewe asapotanga ODM nomba Barasa. Mwewe sheshe mwelewa ta.
Nimeanza kwa kusema Kakamega hatuna gavana, Kakamega hatuna senator, hatuna viongozi.
Inzaka unyana.
Wale viongozi wawili hatuko nao.
Asende tuko naye bwana.
Mheshimiwa
Governor ndio hatuna peke yake, governor.
Sende tuko naye.
Boni Khalwale akiwa kwa Senate azungumzi mambo ya Kakamega.
Oh. Jamaa anasukuma Barasa hata kidogo governor.
Akiwa kwa matanga
Enga khubore.
Kidogo Barasa resign juzi.
mahali anaona watu.
Enga khubore. Enga khubore baba.
Listen my friend.
Enga khubore mbaba.
Nyamaza nizungumze.
Konya khukolosia.
Nyamaza nizungumze.
Ani wewe wakati Khalwale amekuja hapa
Hey!
Ai bwana.
level 6 ulikuwa umelala, ulikuwa umeenda
Konya khukolosia bwana.
Hiyo ni maneno.
wapi wewe?
Khalwale is fighting for Kakamega County
No.
Khalwale bwana is really working bwana.
bwana.
Khalwale bwana, Khalwale.
Khalwale is working.
You cannot compare Khalwale senator na Cleophas Malala.
Na nani? Ah, sasa Kileo.
Cleophas Malala
Leo is not a senator now.
Kileo haiko senator sahi.
We are talking about the office of
no.
Senate.
the Senate.
He was a governor.
Pia tena yako
Sisi tuna
He was not a governor.
Cleophas alikuwa senator na alikuwa anasukuma Oparanya. Alikuwa anasukuma Oparanya, Oparanya anafanya kazi inaonekana.
Sasa si ndio sababu nataka Cleo kuwe governor 2027.
Lakini sasa nyinyi mnaniambia kwamba in fact, unajua, wacha tuambiane ukweli.
Nataka Cleo kuwe governor. Nani ako na namba ya Cleo hapa?
Oni namba Barasa.
Pigia Cleo.
Oni namba Barasa.
Cleo wewe kila mtu anataka wewe bwana speaker,
Oni namba Barasa.
No, wacha
acha niongee neno.
Fernandes.
nizungumze bwana. This is my time.
Oni namba Fernandes Barasa.
Mimi I'm not.
Barasa na kutumia pesa.
Atakujengea nyumba lakini ataenda nyumbani.
Sisi tunasema ya kwamba Cleophas Malala akuje Kakamega County na Mheshimiwa Boni Khalwale akuwe deputy governor Kakamega County.
Governor 2027. Tukupe ugavana.
Kabisa.
Exactly.
Sasa Boni Khalwale, mimi nitakutana na wewe kwa debe, alafu uambie wananchi miaka umekuwa kwa serikali umefanyia nini wakazi wa Kakamega?
Ai.
Senator anasukuma watu.
Sasa
Senator afanye
Senator anasukuma
Anasukuma nini?
kazi, kazi yake
jamaa na monitor au jamaa.
watu bwana.
ni kumonitor na kusukuma Barasa.
Senator anasukuma watu.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Anasukuma Barasa.
Unajua nyinyi mmehongwa ili kuharibu mkutano.
Hajahongwa bwana.
Wewe ndio uelewi.
Nyinyi mmehongwa.
Wewe ndio
Hapana.
Wewe ndio ufuatilie
ufuatilii siasa ya Kakamega.
Nyinyi
siasa bwana.
Senator anasukuma watu.
mmehongwa.
Khalwale
wewe umetoka Bondo juzi hujui kitu inaendelea Kakamega eh.
Nyinyi mmehongwa.
surely.
Umeenda kujenga kaburi ya baba na kaburi ya baba inamalizika kujengwa.
I am sure hii pombe mnanuka hii ni ya Khalwale.
Khalwale Khalwale ananuanga pombe.
I am sure.
Khalwale ananuka pombe.
Jambo la mwisho,
Ya Khalwale hata Khalwale ametunulia pombe.
Jambo la mwisho, acha aongee.
acha niongee nipeane nafasi tafadhali.
Ya mwisho.
Jambo la mwisho nataka kuzungumza masuala ya Museveni. Nataka kuambia Museveni
Afadhali hiyo ongelea wewe kwa Museveni. Uko sawa.
ujue kwamba Kenya Bwana, mnipe nafasi.
Tumekupa bro.
Tusicheke.
Tusicheke jamii.
Members, nataka kuambia serikali ya Museveni kwamba wewe kama rais wa Uganda, mtoto wako ni mkuu wa majeshi, bibi yako sijui ni waziri wa finance.
Kulatsaka hota.
Wewe familia moja mnafikiria mnaweza kutisha ulimwengu. Wakati mnajiona familia mkikaa hapo mnajiona kwa power, familia, watoto na wajukuu, hiyo mnatanganyana kwa nyumba.
Akidanganyana.
I want you to know that in Kenya, kila mtu Kenya is a military officer.
Yes.
Kenya kila mtu ni military officer.
Hapo umesema.
Wakati utasema tu nga, ndipo utajua Kenya ni kusema nini.
Tutaingia Uganda. Museveni, you will not like it.
Jeshi wakiwa majenzi, hao ndio wanajeshi.
Museveni.
Wanawake ambao wamezaa wa Kenya, the military officers. So usijaribu kucheza na Kenya. Tukiamua kuingia hapo Uganda, tutafyeka hiyo ukanda yote, hiyo mandizi tutakata tuweke chini, tutakata kila kitu.
Na majeshi.
Don't try us. Usione William Ruto amenyamaza ukadhani kwamba you are safe. You are not safe. You are not safe.
Tuwachukue tuende Uganda.
Ni vile tu hatuta negotiate. Wacha tupange kidogo kwanza. Next week tuna mpango ya kufunga network ya Tanzania, ya Uganda.
Uganda. And you are coming there Uganda.
Thank you. Zungumza maneno yenye inakusumbua.
Bwana Spika, mimi kabla niseme jambo langu nataka niongee na Museveni. Museveni, last time tulikuwa tumeamua tutoe kanjo ya Kakamega County deal na majeshi wako. Lakini tumeona hiyo that will be excessive force. Now we have decided as Kenyans tunaenda kutoa Salvation Army ndio inaenda kudeal na wewe.
Yes. Yeah.
Na Bwana Museveni ujue after tushatoa Salvation Army, wasichana wako ndio wanatuserve kwa hizi club. Tunataka kuwafukuza wao wote.
Na kwa street
Waende.
Kwa street hapa hivi, hapa Vai Kukurdi hapa, wao ndio wanatupangia, wanatuuzia 150 150.
hapa Vibe
Tutafukuza wote, tunarudisha huko Uganda. Bwana Museveni, tunakusaidia hii country yako hii, kila kitu inapitia hapa kwetu, na wewe unakosa adabu.
wanapika chapati kwa
Salvation Army, kila mtu ashone uniform mpya mpya.
Malaya wote ni sawa sawa wa Uganda.
Oda ikitoka, kuna headquarters hapa Malemba hapa,
Malaya wote ni wa Uganda. Wa Kenya.
kuna ingine hapa Shimalavandu na Kisumu. Those three headquarters zinaenda kushuka Entebbe Airport, zinapitia Kampala, Tororo, zinaanza na boma ya Museveni. Deal with those idiots. We cannot even, hata tuwezi sumbua kanjo wetu. Nimemaliza hapo. Nikirudi hapa nyumbani, mimi nataka kuuliza ODM, give us a break.
Yes.
What are you celebrating?
Surely.
ODM, what exactly are you celebrating?
Tell us.
The other day mlikuwa Machakos, siku ingine mmekuwa Homa Bay, siku ingine mmekuwa Migori, saa hii mko Mombasa. At 20 years.
Baada ya baba kukufa.
20 years of doing what? ODM.
Killing our young people.
After the death of Baba,
Not Baba.
Political parties are formed with the aim of winning elections.
ODM has killed 400,000 young men.
ODM has never won any election in this country. What are you celebrating?
Through ODM, we have buried 400,000 young.
magavana wenye wafanye maendeleo ndio kupanga viti huko.
Watu wafanye maendeleo wako pale ODM. MPs wafanye maendeleo wako pale ODM. Watu wamepewa direct tickets wako pale ODM.
Unasema eti nimesaliwa kukula tear gas.
Mtupatie nafasi, tunataka kushughulikia mambo ya maana katika nchi hii.
Chama
Wacha niongee kwa moja alafu
We want the ODM people to stop that nonsense.
Ngoja kidogo.
ODM ni kama mwanafunzi amerepeat class mara 4. Alafu unaenda graduation kufanya nini?
wameua watu wetu.
Mzazi unaitwa kwenda graduation ya mtoto amerepeat class mara 4.
Kujie kwa chama ingine.
Tangu 2008, 2013, 2017, 2022 mkirepeat the same class.
Chama ambayo tunatambua ni DAP Kenya.
Alafu mna kila wakati mmevaa gowns.
Alafu natuambia ODM is a strong party. Strong party na tunalia watu wetu mmeua 400,000 people.
Mkipata soup, mkipata soup, mkipata soup.
You are not going to allow that in this particular country, Kenya.
We are not going to allow that nonsense. And for me, I told the people of Kakamega, the people of Western,
Hata mubebe
Nimesikia Winnie Odinga anasema
ule Mluya ambaye amebaki ODM ni mmoja.
eti ODM ilizaliwa kwa barabara. Wao waliwahi zika mtu kwa barabara.
Ule Mluya Bwana Spika ambaye amebaki kwa ODM ni mmoja na anaitwa Edwin Sifuna.
Edwin, na tunamwambia
Sifuna. Ngoja kidogo ndugu yangu.
Na tunamwambia Edwin Sifuna, rudi nyumbani.
come back home or we will bury you also.
Edwin Sifuna, come back home.
Ama tukuzike pia wewe vile tumezika watoto wetu.
Edwin Sifuna, come back home.
ama or else utajipata Shakahola.
Usipotoka ODM wewe pia tunakuzika.
Nikitoka hapo, William Ruto umetoa milioni 1 umepatia watu wa ODM kubeba watu kutoka Nairobi kupeleka Mombasa.
Kubeba watu kutoka Nairobi Mombasa.
Watu hawana lunch, watu wanalala njaa kwa manyumba, watu wamefungiwa milango, unawapatia 1 million mayouth waende Mama Ngina Drive. Wakifika huko Sifuna na kukataza kuwa wao wanataka kuwa na president wao. Huyu kijana ya Raila Amolo Odinga Junior anaitwa nani huyu?
Wini
Huyu kijana huyu wa Raila huyu Junior anasema ODM must produce a president.
Junior.
Winnie amesimama akasema ODM must produce a president. Milioni yako moja imekunywa maji. William Ruto, your 1 million has drunk water.
Thank you.
And in 2027, William Ruto, I want to tell you, you will not get a single vote from ODM. ODM will be dead. Tutakuwa tumezika ODM.
Kakamega tuko na vyama mbili.
Sisi Waluhya ndo tumekuwa tukibeba ODM kwa mgongo. Ukweli uongo?
3.
Ukweli.
Sisi Waluhya tumebeba ODM kwa miaka 20 wakitutumia, na sasa tumejitoa.
Wameua watu wetu.
Wameua watu wetu, wamemaliza.
Edwin Sifuna.
Vijana wetu wamemaliza.
Sifuna.
Orengo amekukataza William Ruto. Sifuna amekukataza.
Sifuna, usipotoka ODM hata wewe tunakuzika vile tumezika watu wetu.
Winnie Odinga amekukataza. Kwa hivyo ODM, I repeat, give us a break.
Stupid.
Hey.
Thank you.
Yes, we are going to bury you, Sifuna, if you don't come
Thank you, thank you, Bwana Speaker.
Okay, listen.
back.
Huyo Samia Suluhu wanga.
ODM iko kwa Freemason. ODM ndio viongozi wa Freemason.
Wameua watu wetu 400,000.
Wameua watu wa Kakamega, wameua watu wa Trans Nzoia. ODM mko Freemason, mtuwache jinsi tulivyo. ODM mtuwache jinsi tulivyo. Baba amekufa, ODM imeua baba. ODM imeua baba. Baba hajakufa free. ODM ndio imeua baba. Freemason ya ODM imeua baba, imenyonya damu ya baba.
What
Saa hii ODM mnaenda mnasherekea, mko Trans Nzoia, mko wapi, mko wapi, mnasherekea ODM, mnasherekea kifo cha baba, mnasherekea vifo za watu wamekufa. ODM mnanyonya damu za watu. ODM mnanyonya damu za watu.
mmenyonya tangu 19.
Tena shindwe katika jina la Yesu.
ODM mnanyonya damu za watu. Na mimi ningependa kuambia ndugu yangu Sifuna, Sifuna toka kwa ODM kuja kwa DAP. Mimi mwana DAP
Chama ya nguvu.
Ama atakufia huko.
Chama ya nguvu.
nitakukaribisha kwa DAP. Sifuna, toka kwa ODM utakufa ndugu yangu.
A strong political party.
Wewe ni mtoto mdogo, wewe ni kijana mwenzangu Sifuna. Utakufa, utaacha bibi yako mrembo, nitaoa. Tachukua huyo mwanamke mimi. Toka kwa ODM bwana Sifuna. Kuja kwa DAP. Wacha na ODM, wacha kulumbana mambo ya ODM Sifuna.
Sawa, acha niongee.
Mzee anataka kuongea. Ndugu ya Raila.
Mi nilikuwa nataka kuongea hivi. Umejua, najua hizi news zinaenda Kenya mzima. Umejua nitakana tukiongea tukiwa serious, kwa sababu hao vijana wenye wamekuja hapa, wamekuja kuchukua hizi news na wamewacha kazi zao, wamekuja kusaidia Kenya, yule mwananchi mwenye anaumia. Sasa hapa tuko serious. Na inamaanisha mimi nimekuja hapa kusema ya kwamba sisi tunataka tupate kiongozi wa upinzani, kwa sababu tumengoja kiongozi wa upinzani hatuoni, kwa sababu yule Raila mwenye alikuwa kiongozi wa upinzani alikufa, lakini Gachagua naye tena amenyamaza, Kalonzo amenyamaza, Matiang'i amenyamaza, Kalonzo amenyamaza.
Takusimamisha.
Na walikuwa wanasema wataungana wachukue mtu mmoja akuwe kiongozi wa upinzani. Ama nimeongea mbaya?
Kwa sawa.
Uko sawa mzee.
Tumengoja hapa Kakamega,
Nani amekunyoa? Nani amekunyoa?
Na huyu amekunyoa tunaenda kumshika.
nilienda kwa kinyozi, kwa kinyozi.
Hawajamalizia kunyoa.
Tutamshika.
Sasa inamaanisha ya kwamba ukikuja hapa Kakamega County, kama sisi wananchi wa Kakamega County, si ndio?
Hawajamalizia.
Huyu kiongozi wetu Barasa ako kama kinyonga. Kuna mkuu mwingine amekanyaka kwa Ruto, mkuu mwingine amekanyaka kwa ODM. Sasa tunashangaa kama kiongozi wetu wa Kakamega gavana ako wapi? Hatuoni. Ruto akikuja hapa Golf Hotel, akienda State House, unapata ameenda huko na msafara yake, anaenda apewe pesa na Ruto, akawiyeko wananchi wa Kakamega. Ukingoja kidogo anasema ati ndio chairman wa ODM. Sasa tunashindwa yeye ako wapi?
Ako UDM ODM.
Mku ingine ako UDA ama ako ODM? Sasa inatakana tujue ya kwamba sisi hatuoni kama anatusaidia kama watu wa Kakamega. Hana msimamo, ni kama kinyonga, amevalia black, amevalia white.
Ngozi ya kondoo.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema, tupate kiongozi yule mwenye atakuwa mpinzani, yule mwenye anasaidia mwananchi wa chini.
Thank you.
Hiyo ndio nilikuwa nayo.
Acha nimalizie sasa.
Kura unapea nani ya governor?
Pia ongeeko bwana.
Wewe malizia, malizia.
Ongea.
Wacha nimalizie hivi.
Nataka kuongea.
Baba amekufa kama kwa ndani ya serikali.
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 Maana yake Kenya ilikuwa ina mpinzani, alikuwa sasa Gachagua.
Gachagua.
Baba yeye wacha aende tu akufe tu. Baba anatusumbua muda mrefu sana. Tulikupiga kura 2207. Baba akashikana na Kibaki nusu mkate. Akakula vitu pale pole pole, akanyamaza. Aliongea kwa nini? Sasa nyamaza.
Alinyamaza.
2013 ndio hii ameshikana tena nani tena huyo? Amekuwa nani?
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Handshake. Amekula vitu pole pole, akanyamaza. Sasa Ruto ampatie 18 kuja kula vile nakulanga. Sema muondo. Sasa mjanja ni nani? Baba alikuwa ni mwerevu. Baba alikuwa mwerevu lakini mara mkuta iliyokuta fisi. Inataka fisi ama nini? Kama unio haifuati. Ndio mambo ya baba. Sasa wacha baba atulie tu huko, maana yake anatupimanga sigara tena. Wacha ataende tu.
Alisema na competent.
Asante sana. Watu wenye nataka kuambia,
Baba anatupimanga ukora ujinga.
watu wa ODM, nataka mjue.
Wewe hiyo umefikiria sana.
Baba anatupima, alikuwa anatupima, wacha aende tu.
Nyinyi mnasema kwamba ODM is a strong party, inaenda kuform, inaenda kutoa rais. Na mmesahau kwamba William Ruto aliwashinda mkiwa na huyo baba. Sijui ile round hii mtatoa nani ambaye atatoa William Samoei Ruto.
Natoka wapi?
Ha? Mko na nani?
Hapana, funga ipunge.
La mwisho bwana, wacha tuzungumze bwana. Nataka tumefanya uchunguzi kwamba hapa Kakamega peke yake tangu waanze kusapoti Raila Amolo Odinga kupitia maandamano ya Raila Amolo Odinga, watu wa Kakamega wamekufa watu 4,000, vijana 4,000 Kakamega peke yake.
Ndio ni kafara. Kafara. Sacrifice.
Akiwemo ex wangu.
Ukienda Mombasa, watu wamekufa Mombasa kwa maandamano ya Raila, watu 3,000.
Wengi sana. Hata machokora tumepoteza wengi.
Au jaenda Nairobi, Raila Amolo Odinga ameua vijana more than 1 million.
Wengi zaidi.
Hapa
Alafu mnatuambia kwamba ni kiongozi.
Wache afuate.
Ha?
Kakamega wametoka kafara machokora wengi sana.
Watu tumebaki hatuna mabibi, watu walibaki bila mabwana kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Alafu mnasherekea vijana wetu vile walikufa, nyinyi mnasherekea. Eti ni Sifuna utuambie maandamano ya 2007 uliua nani kwako? Kijana mgani alikufa kwako? Utuambie 2013 uliua nani? ODM mliua nani? 2017 maandamano tumesika watu wetu. Mtuambie Raila Amolo Odinga ulisika nani kwako? Kalonzo ulisika nani kwako? Tumeua watu wengi.
Mr. Speaker, sir.
Msitutajie mambo na ODM hapa. Vitu za ODM hatutaki.
Order, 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 Mr. Speaker.
Hatutaki.
Kabisa.
Badala mtuambie mnaenda kusherekea watu wenye tulisika, na mtoe pesa tupee hao wajane, tuambie poleni kwa kupoteza watu wenu. Mnaenda kusherekea vifo za watu wetu. Ha? ODM. Alafu mnasherekea kila siku. Hatutaki mambo na ODM Kakamega. Na kama hata mtu akichaguliwa kwa ODM, haki hawezi kwenda kwa bunge.
Aendi. Aendi.
Hatutaruhusu mtu ya ODM Kakamega. Pumbavu. Hapa Kakamega tumepaki na vyama mbili na sisi wenyewe tutaamua. Tuko na TAP K na Roots Party. Vyama ni mbili,
Mbili.
Wajackoyah na yangu.
ya Wajackoyah na ya hii ingine.
Na yangu.
Ya DAP.
Full stop. Stupid.
Ni yangu.
Asante Bwana Spika. Mimi sasa nataka kuongelea jambo moja na hii si siasa. Nataka kuzungumzia maneno ya kijinsia. Maneno ya kijinsia ni
Bibi na bwana.
bibi na bwana, mke na mume.
Saikolojia.
Bwana Spika, mimi ni Mluya Muwanga kutoka katika familia ya Nabongo kule Mumias. Bwana Spika, mimi nilitahiriwa nikiwa mdogo, miaka ya kitambo sana, kabla hata Kenya ikuwe na katiba mpya. Na yule mtu ambaye alinitahiri, Bwana Spika,
Alikata yote.
alinitahiri vizuri sana na alilipwa kuku na mahindi gorogoro ngapi?
Bili.
Mbili, Bwana Spika. Hiyo miaka yote saizi ni miaka karibu 25 tangu mimi nitahiriwe. Hakuna mwanamke yote amelalamika kuhusu kazi ambayo jamaa alifanya. Bwana Spika, vile nazungumza hapa, kuna hospitali kule Nairobi inachaji wananchi wa Kenya 90,000 Bwana Spika. 90,000 kukata ngozi.
Hiyo ni sacrifice.
Na ni kafara hiyo.
Hiyo ni kafara ama si kafara?
Ni kafara.
Kafara. Ukitoka hapo wiki moja ishi.
Mimi nauliza hizi hospitali za private, nani ana regulate bills ama zile rates ambazo wanacharge nazo
90,000
Kata tu kangozi kadogo hivi.
wananchi?
90,000.
Kwa sababu Bwana Spika, unapata ukienda Aga Khan Hospital, ile matibabu ambayo ungepata katika hospitali ya Nairobi Hospital, unapata charges ziko tofauti. Nairobi Hospital wamesema kutairi, wanatairi na 90,000. 90, Bwana Spika.
Nani matairashi?
Watetako wanaongeza inches.
Ni nini wanakata Bwana Spika?
Matairashi na
Wanaongeza inches.
Wanaongeza inches ama wanaongeza unono?
wanaongeza nje.
Mimi nataka watu ambao wametairiwa Nairobi Hospital mkuje mtuambie ni nini, ama wanapaka asali kabla wakati. Serikali lazima iregulate rates ambazo private hospitals zina charge wagonjwa hapa katika nchi hii.
Mtu kutahiriwa sio mgonjwa bwana.
Mtu wa kutania ni mgonjwa.
Kutairiwa ni ugonjwa Bwana Spika.
Ah, si ugonjwa
No, si ugonjwa.
Ugonjwa gani?
bwana.
Kidonda.
Mtu ambaye hajatairiwa ni mgonjwa, ananuka Bwana Spika.
No, hapo hatuwezi kukubaliana.
Kidonda.
Ako na kidonda inanuka kila wakati lazima.
Hapo hatuwezi tukakubaliana.
Sasa Wajaluo wanachomba watu nini?
Bwana Spika, kama hujatairiwa Bwana Spika, naomba uende utairi.
No.
Na mimi kwa vile una 90,000 Bwana Spika, mimi ndaita ule jamaa ambaye alinitairi 1992
Bwana Spika.
Nakumbia.
atakuja na kuku mbili na gorogoro mbili za mahindi Bwana Spika.
Na 500.
Na busa ile ya. Kwa hivyo my main point Bwana Speaker is that private hospitals have to be regulated. Otherwise wanaumiza wale watu ambao wanajiita the middle class ambao wanaenda kwa hizo hospitali.
Very true.
Yaani wewe utairiwe 90,000 alafu unaenda kufunzwa
Asante sana.
Najua mnataka
forex na 90,000. Forex alafu unaenda kufanya forex.
kufunga, alafu ya mwisho ya mwisho.
Pia niko na jambo kando na siasa kidogo, ningeomba wananchi wa Kakamega, tafadhali wananchi wa Kakamega na madaktari wa Kakamega, mtibu kisonono wanawake. Wanawake wanatumaliza na kisonono Kakamega. Madaktari wa Kakamega na wananchi wa Kakamega, tafadhali mtusaidie, wanawake wanatuua na kisonono Kakamega. Mtibu kisonono Kakamega. Na kama wewe ni mwanamke unaishi kuwashawashwa, kukojoa sana, kujikuna, tafadhali enda uone daktari akutibu kisonono, uache kuumiza wanaume wa Kakamega bwana. Sisi ni watu tunazalisha bwana. Nataka kuzaa Kakamega tunataka kuzaa.
Speaker, ya mwisho tukifunga.
Wanawake wa Kakamega na wanafunzi wa Muste wa Sigalagala mnatuua na visonono.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Allah.
Speaker, nilikuwa nataka ndio masaa inaenda na tumeongelea michatala tofauti. Nilikuwa nataka kuongea hivi. Kuna zile hospitali zile za national government zenye zilikuwa zimekuja, kama ukienda hapo kuna ingine katoka kanaitwa Approved, si ndio? Mnajua Approved? Kuna ingine inaitwa Nabongo, sijui Nabongo.
Na bongo.
Kuna ingine inaitwa sijui
Na prison.
AP,
AP.
Prison na pina prison.
AP.
Mimi nilishindwa ya kwamba zile hospitali, mimi karibu nimekaa hapa zaidi ya miaka karibu miaka 20 hapa nyuma, ulikuwa unaenda kwa zile hospitali ukiwa na kitonda, hata kama msumari imekutunga, ulikuwa unatibiwa kwa ile matibabu, hata hautoi hata sumoni. Tulikuwa tunasikia hivyo. Lakini unapata zile hospitali ukienda pale, hata kama kitu imekutunga, wanakuitisha sijui imekuja sijui
Sha.
Sha.
ashai, wanakuitisha sha, mara wanakuitisha namba ya simu, mara wanakuitisha namba ya kitambulisho. Sasa mara wanakuitisha kila kitu.
Namba ya bibi yako.
Sasa mimi nikauliza hospitali, mimi nimekuja hapa, nilikuwa kwa mchengo, nikatungwa na kamsumari.
Uliza madaktari hospitali.
Nataka mnipatie sindano ya tetanus.
Tetanus.
Ile ni wanasema ile ni free, lakini wananiitisha hizo vitu. Ikaonekana ya kwamba saa hizi serikali ya saa hizi inanyanyasa wananchi, sijui wanatafuta ile kura ya wananchi. Ukipeana ile namba ya kitambulisho, ati utakuwa umepiga kura ya 2027.
7.
Sasa wewe unamaanisha umpigia Ruto kitambo kwa.
Umeshapiga kura, wanakuuliza hizo vitu.
Ai, ai.
Wrong papa.
Sasa inafaa utoke hapa mbio sana.
Sasa zile nataka nijue, nataka nimeongea ya kwamba hizi news, hii radio, hii TV Najua Wakenya wote wanasikiza.
Karibu mzee, uko na point?
Ndio.
Wajua ya kwamba hata ukiwa kama uko na haki tonda ukienda hospitali, hata ukienda tu hapa, hata general hata kutibiwa. Hata ukienda hapo unaulizwa hiyo kitambulisho, unauliza namba ya kitambulisho, unaulisha hash, utakuwa unapigia Ruto kura.
Mboko yenye kulemana. Mimi yenye kulemana wana.
Hiyo ndio siri ya madaktari.
Orio mno papa.
Sasa inamaanisha kwamba yule mtu mwenye anasimamia ma hospitali na madaktari, tulikuwa tunasikia tu huyu mwenye amesimama huko Malava anaitwa nani?
Ndozi anaongeanga.
Sechi
Panyako.
Panyago.
Panyako.
Mm.
Yeye ndio alikuwa anashughulikia hiyo mambo ya nurse. Lakini vile alienda kwa mambo ya kura amepotea huko, lakini wale wa madaktari wa hospitali wanakula pesa kwa wananchi ile ya bure. Yale madawa ile sisi kumeza ikitoka kwa national government ipewa sisi bure, lakini unapata madaktari wanafanya nini? Wanauza kwa njia ya siri. Sasa hiyo ndio itakana mjue hivyo.
Asanteni.
Iko sawa.
Bwana kuja hapo
Asanteni.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuongea.
uongee mambo ya nini, usiogope.
Sasa bwana
Bwana Spika kuna
bola. Bola kali mwisho.
Honorable members on the House at large, I salute you all.
Aha.
Mi main point naenda, mi mkazi wa Kakamega, majina naitwa Oscar kutoka Jua Kali area, na kuna kitu ambayo inaniban sana.
Amen, amen. Gen Z.
Last month tumepata msichana amekufa huko, hatukuelewa what happened. Juzi tena sijui imekuwa ni Masai, nimesikia hapa wamegonga mwanamke mwingine rungu, ambao wanakuja na hustle. Mtu ametoka kwa maisha yake huko, amekuja kujaribu kuhustle kusaidia mtu, anafika hapa anakuja na mgonga rungu. I don't know what happened. Secondly, naongea about local villagers wa mtaa Jua Kali ambao wanajiita nyumba kumi. Nyumba kumi wameshindwa kufanya kazi. Wanazunguka hivi wakipita kama mapima huko wanachukua shilingi 200 200 ambao hata si serikali yenyewe. Serikali saizi hata hii imetulia. Nilikuwa nawaambia hiyo tabia nataka wakomeshe. Wafanye kazi yao. Kama ni kwa mambo na nyumba kumi, wasaidie watu wa mtaa, wasaidie watu wa area. Mtu akiwa amechelewa, wanamsaidia nafika kwake.
Hiyo ni ukweli
Si kufika pale wanampiga ngeta, wanaanza kunyonga barabara, wanakunyang'anya, unasikia mtu asubuhi amepigwa amekufa. Tutalaumu serikali ama tutalaumu ama nyumba kumi?
Kweli kabisa.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuongelea. Mimi ni mkazi wa Jua Kali, nafanya kazi yangu na hustle, serikali ilininyima kazi. Mimi ni msomi pia, lakini tutakuja kupigwa siku moja sijakufa.
Tukiwa hapa inatakana tunaongea vile mwananchi anaishi maisha yake.
Ruto akinikumbuka hata kama nilipenda 5,000 5,000.
Si ati tunaweka
Mimi sijaenda kwa sababu ya nafuata 5,000, nafuata sababu nataka maisha yangu pia ikuwe mazuri huko mbele. Ni hayo tu peke
Mbele.
Na Mungu awabariki.
yake. Na Mungu awabariki.
na vile huyu mwananchi ameongea, inatakana tena tukiwa hapa tusiongee tu mambo ya siasa siasa.
Na siasa peke yake.
Tunaongea vile huyu mwananchi anaishi.
Kabisa.
Hata huyu chokora mwenye aka hapa Kakamega aishi maisha yake akiwa ako free, ako Kenya.
Ako free.
Si ati mtu anamnyanyasa.
Kabisa.
Members.
Tusiongee tu tukikuja hapa, tusiongee tu mambo oh, mara Oparanya, mara Barasa, mara Ruto. Hapana, tunaongea ile maisha yenye inatufinya.
Jambo ambalo huyu jamaa amesema hapa kidogo tu.
Aya, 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 aya.
Wana Kakamega wananyanyasika na
Mzee wa Busia.
Uporaji wa nyumba kumi.
ukosefu wa usalama na nyumba kumi. Nyumba kumi nyinyi ndio mnaibia watu hapa Kakamega. Nyumba kumi mnajifanya mnafanya patrol hapa
Mnajifanya wahuni.
Na mnapora mali ya wananchi.
na mnaibia watu, you con people. Mimi I want to call the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Toa hao nyumba kumi bwana. Hao ndio wanatuibia hapa Kakamega. Wanajifanya wana patroli, wanatuibia, wanatupiga ngeta. Wewe unaweza ibiwa aje hapa kwa taa, unaibiwa pale kwa taa, alafu ati mtu akuoni kama si nyumba kumi.
Na wanasema ati wametumwa na county government. Waseme ni nani amewatuma
Mheshimiwa William Samoei Ruto, toa nyumba kumi hapa Kakamega, hatutaki nyumba kumi ndio wanatuibia sisi.
ama tutawatoa wenyewe.
Ama tuwatoe wenyewe. Na mimi mtu akinishika kama nyumba kumi, Mheshimiwa William Ruto, nitapiga huyo jamaa.
Asante sana. Nadhani wakati wa kufunga bunge hili umefika. Na mimi kwa mambo ya madawa hospitali nilisema hivi kwamba serikali isiruhusu madaktari ku own hospitals.
Madaktari ndio madaktari wako na dispensary, sio nini?
Kwa sababu daktari huyu ukienda kutibiwa kwa dispensary ya serikali ana point, anakuambia enda pale utapewa dawa.
Anakutuma kwake. Upewe madawa, udungwe sindano. Anakutuma kwao.
Madawa mnaleta, wao wanachukua, wanatransfer kwa rural dispensary wao.
Very good. Madaktari wasioni hospitali yoyote.
Iwe warning. Daktari ambaye ameajiriwa na serikali asi own hospital mpaka vile atakapo retire ndo aruhusiwe kufungua hospitali.
Any hospital.
Ama afutwe kazi kwa serikali, aende afungue hospitali yake.
Afungue hospitali yake.
Unaona spika, vile wewe umesema, ukienda pale General Hospital, si ndio?
Wanatutuma ati enda Madia, sijui enda nini
Unasikia ati kuna nini inaitwa inauza madawa hapa, inaitwa
Chemist.
chemist hapa nini Amanda pharmacy
Pharmacy iko hapo hivi.
Hapa pharmacy hapa Malemba hapo.
opposite tu kwa hii ofisi ya gavana hii inaitwa hii sijui
ya hii yenye iko hapa hii tosha.
Tosha.
Maisha Tosha, sijui Tosha.
Tosha.
Wanakuambia enda tosha,
Sasa inamaanisha serikali ikishapata madawa kwa General Hospital na Bongo approved, wanachukua hizo madawa wanaenda wanauza, wanaenda wanauzia huyo
wanaleta tosha, wanatoa mahospitali wanaleta tosha.
Huko ndo zinatosha.
mtu. Wakishauzia huyo mtu, ukienda hospitali huko wanakutuma enda ununue dawa pale.
Funga papa.
Bunge la Mwananchi,
Nashukuru sana mkuu.
Nguvu mashinani,
Nguvu mashinani.
bunge la Mwananchi.
nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Asante.
Kweli.
Kila Tuesday, Thursday na Saturday kuanzia saa 10 mpaka che.
Saturday. Kuanzia saa ngapi? Saa 10 mpaka saa 12.
12 hata saa 1 vile vile.
Orio muno papa. Nyasaye.
Saa